Adolf Mkenda, Mheshimiwa Pauline Gekul, Naibu Waziri Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Godwin Mollel, Naibu Waziri wa Wizara ya Afya, Mheshimiwa Chief Marealle Mangi, Mkuu wa Marangu na kiongozi mwenzangu katika safu ya Umoja wa Machifu Tanzania, Baraza la Wazee Kilimanjaro, machifu wote kutoka Kilimanjaro na himaya mbalimbali za kichifu hapa nchini, pamoja na viongozi wa kimila mliopo nasi hapa. Nitambue uwepo wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, kaka yetu Kanal Ngemera Lubinga, lakini pia uongozi wa mkoa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro kaka yetu Boisafi, na uongozi wa mkoa, waheshimiwa halmashauri kuu na uongozi wa wilaya mlioko hapa, Mheshimiwa Stephen Kigaigai, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na jirani yake Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Dr. Hassan Abbas, Katibu Mkuu Wizara ya Mila, Utamaduni, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na Naibu Katibu Mkuu ndugu Saidi Yakubu katika wizara hiyo. Waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Kilimanjaro mliopo nasi hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, waheshimiwa viongozi wa dini madhehebu yote mliopo hapa, viongozi mbalimbali wa kisiasa, mashirika na taasisi mbalimbali za umma na binafsi, waheshimiwa waandishi wa habari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, shimboni washindadhe airoro kiindaipokin, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote nami niongeze sauti yangu niungane katika kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika mji huu mzuri wa Moshi kwa ajili ya kuzindua tamasha la utamaduni la mkoa wa Kilimanjaro. Nimefarajika sana kufika kwa mara nyingine hapa Moshi katika mkoa uliosheheni watu wenye utamaduni wa kuchapa kazi, kujituma na ujasiriamali. Hongereni sana wana Kilimanjaro. Huu ni utamaduni mzuri na naomba tuuenzi na kuuendeleza. Aidha, nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa machifu na machifu wote wa Kilimanjaro ambao nimejulishwa wapo Mamangi, machifu wa jamii ya Wachaga, Mfumwa, machifu wa Wapare na Malaigwanani, machifu wa Kimaasai kutoka himaya mbalimbali za mkoa huu. Lakini pia wapo baadhi ya machifu na watemi kutoka himaya mbalimbali za Tanzania. Na nimeona machifu wenzangu kutoka maeneo mbalimbali kule kanda ya Ziwa, kanda ya Kati, Iringa, Mbeya na kwingineko. Nawaomba wote na washukuru kwa kuungana katika shughuli hii. Ndugu zangu, nakushukuruni sana kwa kuitikia wito nilioutoa kule Bujora Mwanza, nilipoelekeza mikoa yetu nchini kufanya matamasha aina hii kwa lengo la kuendeleza mila, desturi na tamaduni zetu nzuri ili zisipotee. Aidha, nakushukuruni kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa tamasha la kwanza la utamaduni la mkoa wa Kilimanjaro. Asanteni sana. Vile vile nawashukuru sana kwa kuniunga mkono kama mlivyoeleza katika risala yenu machifu na viongozi wa kimila iliyosomwa na Chifu Marealle. Ndugu zangu, kabla kuja hapa nilipata bahati ya kutembelea mabanda ya maonyesho matatu na pale nimejifunza mengi. Nimepata kusikia Historia ya makabila haya makubwa matatu ya mkoa huu, Wachaga, Wapare na Wamasai. Lakini pia nimepata kuona aina ya vyakula na zana zilizokuwa zikitumika na nyingine, na vyakula vingine vinatumika na zana zinatumika hadi leo. Lakini katika hatua nyingine nawapongeza sana vikundi vya burudani. Tumeona hapa ngoma za Wachaga, ngoma za Wapare, lakini pia ngoma ya Wamasai ndiyo iliyotupokea wakati tunaingia. Wito wangu kwenu ni kuwafundisha watoto ngoma hizi. Nimefurahi ngoma zilizopanda pale, kulikuwa kuna watoto wanacheza pamoja na baba zao na mama zao au bibi zao na babu zao ili kurithisha mila na utamaduni wetu. Lakini pia nimpongeze mzee wa chuma Msoma Utenzi kwa utenzi wake mzuri. Niwashukuru pia Police Band kwa kuwa nasi hapa. Ndugu zangu, nawapongeza na kuwashukuru pia viongozi wa wizara, viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro na wadau wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kufanya maandalizi na kufanya tamasha hili lifanikiwe kwa kiasi kikubwa namna hii. Hakika tamasha hili limefana sana. Tumeuona urithi mlionao katika utamaduni ambao ni sehemu ya tamaduni za makabila zaidi ya 120 yaliyopo Tanzania. Hakika kama kuna utajiri wa urithi ambao nchi yetu tunatakiwa tujivunie ni hizi tamaduni zetu ambazo kwa pamoja, tamaduni zetu ambazo pamoja na kwamba zinatofautiana baina ya kabila na makabila mengine, lakini zimekuwa chachu ya kutunganisha kama nchi kwa kupitia njia mbalimbali kama vile utani, majigambo na simulizi. Baba wa Taifa alipata kusema kwamba Watanzania tunapoulizana makabila yetu ni kwa ajili ya matambiko na utani baina yetu. Kwa mfano, Mchaga akiwa mtani wa Mpare kutokana na historia iliyowekwa pamoja makabila hayo karne kwa karne. Hivyo hivyo makabila mengine yanataniana ndani ya Tanzania kutokana na historia hizo. Ndugu zangu wana Kilimanjaro, kabla sijaendelea zaidi, wakati tunakusanyika kufurahia tamaduni au tamasha la utamaduni la mkoa wa Kilimanjaro, tamasha hili limetokea wakati nchi yetu imekumbwa na maafa yatokanayo na ukame, hususan katika maeneo ya wafugaji, lakini hata kwa maeneo ya wakulima, na taarifa kwamba mwezi wa 10 wakulima walishindwa kupanda na kulima kutokana na ukame uliokuwepo. Ukame huu umetokana na kuchelewa kunyesha kwa mvua na wananchi wamepoteza maelfu ya mifugo yao. Nataka nichukue fursa hii kuwapa pole nyingi sana wafugaji wote waliopoteza mifugo yao. Kwa mkoa wa Kilimanjaro, najua wilaya za Marangu na Same ndizo zimekumbwa zaidi na tatizo hili. Hili ni janga kubwa, na naomba mniruhusu kutumia nafasi hii kama nilivyosema kuwapa pole wana Kilimanjaro na mikoa mingine yote ambayo tumekumbwa na maafa mbalimbali, hususan mikoa ya Manyara na Arusha ambako athari za janga hili zimekuwa kubwa zaidi kuliko maeneo mengine. Tunatarajia mvua zilizoanza kunyesha hivi sasa zitaendelea ili zitutoe katika maafa ya ukame uliotukumba. Pia niwaombe wafugaji kushirikiana na serikali ili tutumie mafunzo tuliyoyapata kupitia janga hili kuona namna bora ya kuanza ufugaji wa kisasa usiotegemea mvua katika kupata malisho. Kwa upande wetu serikali tumejiandaa vyema, tutakuja kwenu kuonesha jinsi ya kupanda malisho bila kutegemea mvua, kuepuka athari hizi zinazoletwa na ukame.
Ndugu machifu na wageni waalikwa, katika kuheshimu na kuthamini kwa nia ya kuendeleza utamaduni wetu, sanaa zetu na michezo, pamoja na juhudi kubwa zilizofanywa huko awali na awamu zote, mimi na wenzangu tuliona haja ya kuongeza nguvu katika sekta hizi kwa kuunda wizara mahsusi itakayosimamia moja kwa moja shughuli za sanaa, tamaduni na michezo bila kuitwisha wizara hii jukumu jingine. Tulifanya hivyo kwa kutambua umuhimu wa sekta hizi tatu katika kutoa ajira na kukuza uchumi wa nchi yetu, lakini pia kuitangaza nchi yetu kimataifa. Tulifanya hivyo kwa kujua kwamba kwa kiasi kikubwa maadili ya mila zetu kidogo yameacha njia kwa vijana wetu. Kwa hiyo kuundwa kwa wizara hii na kwa kushirikiana na uongozi wa machifu na wazee wa kimila ndani ya nchi yetu, matarajio yetu ni kwamba tutakwenda kurudisha maadili ya vijana wetu, tutakuza michezo yetu, tutatunza na kuendeleza tamaduni zetu ili taifa letu liongeze sifa ya jina lake ulimwenguni. Lakini wizara hii tuliamua pia kuikabidhi kwa vijana wenye sifa za kielimu, ari na mori ya kuleta mageuzi katika sekta hiyo, na tumeanza kuona mageuzi hayo. Vijana hawa ni kama walivyotambulishwa hapa. Wizara hii itaongozwa au inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mohamed Omar Mchengerwa, ambaye leo hatuko naye hapa kwa sababu kadhaa, lakini pia naibu waziri Pauline Gekul, yeye anamsaidia waziri katika kufanya kazi hiyo tuliyowapa, lakini pia katibu mkuu na naibu katibu mkuu ndugu yetu Hassan Abbas na Saidi Yakubu nao watawasaidia mawaziri kwa kushirikiana na wakurugenzi na maafisa mbalimbali wa wizara hiyo kufanya jukumu lile la kulinda mila zetu, kulinda maadili yetu, kukuza michezo na kuipaisha Tanzania katika eneo hilo. Leo ninayo furaha kuwaona viongozi hawa na wataalamu wa wizara karibu wote tuko nao hapa wanatekeleza majukumu yao vizuri, na tumeanza kuona nchi yetu ikishuhudia ubunifu wao wa mambo kadhaa. Tunaona nchi ikichangamka kwa matamasha mbalimbali kama haya. Tunafarajika tunapoona vijana wetu wakianza kupata fursa za kuitwa kwa ajili ya kufanya majaribio nchi mbalimbali katika tasnia za michezo. Na katika sanaa na utamaduni, tunafarajika pia kuona wasanii wetu wakishiriki katika vinyang'anyiro vya tunzo mbalimbali katika majukwaa ya kimataifa, na baadhi yao hushinda na kuleta tunzo hapa nchini. Ndugu machifu wenzangu, tangu tutoke Mwanza tarehe 8 Septemba mwaka 2021 mwaka jana, kwenye tamasha lile kubwa ambalo machifu wote nchini walinitawadha kuwa chifu na kunipa jina la Hangaya, tumeona serikali kupitia wizara hii mpya ikiendelea kushirikiana na wadau kubuni, kuyaratibu na kuyaboresha matamasha ya utamaduni yanayojenga taswira mpya inayong'arisha mila na tamaduni zetu au utamaduni wetu na kuufanya kuchukua nafasi yake inayostahiki. Ninafahamu kuwa kabla ya tamasha hili, serikali kupitia Wizara ya Utamaduni imekuwa ikishirikiana na wadau kuratibu matamasha mengine mbalimbali. Kwa mfano, mwaka jana kulifanyika tamasha la utalii na utamaduni pale Tanga, tamasha la kimataifa la utamaduni na sanaa pale Bagamoyo, tamasha la tambiko la Chifu Kingalu kule Morogoro na tamasha la utamaduni, utalii na maonesho ya biashara lililofanyika Mwanza. Matamasha yote haya yameratibiwa na wizara hii kwa kushirikiana nanyi Watanzania, viongozi wa kimila na machifu. Tamasha hili la leo hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, pamoja na kuwa la kipekee kwa maana ya kuwa la kwanza kimkoa tangu niagize mikoa kufanya matamasha kama haya, linafungua milango kwa mikoa mingine kuendelea kuandaa matamasha zaidi.
Mafanikio ya uwepo wa hamasa za kuandaa matamasha haya ni ushahidi tosha kwa maamuzi au uamuzi wetu wa kuwa na wizara mahsusi ya kupanga mipango ya kuendeleza utamaduni, sanaa na michezo ulikuwa uamuzi sahihi. Ulikuwa wa kimkakati na ulikuwa kwa wakati. Hongereni sana wizara na wadau wengine wote kwenye sekta hii. Ndugu machifu na wadau wa utamaduni, tukio la leo linaendelea kutukumbusha umuhimu wa kuenzi, kuhifadhi na kutangaza utamaduni wetu, kwani ni tunu muhimu ambayo tunapaswa kuiendeleza. Kwa kulitambua hilo, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, na ninanukuu kama alivyonukuu Chifu Marealle, kwamba utamaduni ni kiini na roho ya taifa lolote. Nchi isiyokuwa na utamaduni wake ni sawa na mkusanyiko wa watu wasiokuwa na roho inayowafanya kuwa taifa. Katika makosa yote ya ukoloni, hakuna lililobaya kupita lile la jaribio la kutufanya tuamini kuwa hatukuwa na utamaduni wetu au utamaduni tuliokuwa nao haukuwa na thamani yoyote, jambo ambalo ingelifaa tulionee haya badala ya kuwa kitovu cha majivuno. Mwisho wa kunukuu. Pamoja na kwamba utamaduni ndio utambulisho wa taifa kama ilivyoelezwa hapa, utamaduni vile vile ni ajira, ni kivutio cha utalii na ni uchumi pia. Nchi huheshimika kutokana na utamaduni wake. Ni wakati sasa wa kuzionesha na kuzitangaza tamaduni zetu zote nzuri ili dunia iweze kuzijua na kuja kuziona. Wizara na wadau wengine waendelee kuratibu, kuvikuza na kuviendeleza vikundi vya burudani za kiutamaduni, kuzalisha kazi za mikono za utamaduni wetu kama vile ufinyanzi, ususi, upishi na uchongaji. Wizara ihamasishe mashindano ya tambo, tenzi, nahau na ushairi tukitumia mila na usarifu wa lugha yetu ya Kiswahili. Ninayo furaha kusikia kuwa wizara imeshaandaa mwongozo wa matamasha hayo unaonesha namna ya kuratibu na kuyaendeleza au kuyaendesha. Na mwezi Mei mwaka huu nina taarifa kwamba katika wiki ya utamaduni litafanyika tamasha kubwa la kitaifa la utamaduni litakaloileta mikoa yote pamoja. Sasa hapa niagize kwamba katika matayarisho ya tamasha hilo kubwa la mwezi Mei kuwe na ushirikishi mzuri na wizara ishirikiane vyema na kwa karibu zaidi na machifu na viongozi wa kimila na wadau wengine. Na mualike mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa Tanzania na watu wengine mashuhuri waje kuona utamaduni wetu ili wawe ni njia ya kutangaza au kuutangaza na kuupeleka duniani kote. Aidha, kwa upande wa matamasha kama haya, uzoefu wa wenzetu duniani unaonesha kuwa yakiandaliwa kimkakati yanaweza kila mwaka kuwavutia wageni wengi zaidi kutoka nje kuja nchini kuona utamaduni wetu. Ipo mifano ya matamasha kama haya. Kwa mfano, kule Rio Samba, kuna Rio Samba Carnival kule Brazil. Ni tamasha ambalo linavuta watu wengi. Kuna tamasha la Oktoberfest kule Ujerumani na mengine mengi yanayohudhuriwa na watu kati ya milioni 5 hadi milioni 6 kwa wiki ile tu ya tamasha. Lakini tuna mfano hapa nchini kule Zanzibar. Kuna tamasha la Sauti za Busara, nalo linaleta wageni wengi sana hapa nchini. Huku bara tunalo tamasha la kimataifa la Bagamoyo ambalo bado halijatangazwa sana, na ni mategemeo yetu kwamba litawekwa vizuri ili litangazike na wageni wavutike wengi kuja kuliona. Hapa napo wizara zinazoshughulika na utamaduni na utalii nazielekeza zije na mkakati wa pamoja wa kuyabaini matamasha ya kitaifa na kimkoa yatakayoboreshwa na kuendeshwa kimkakati ili yaweze kuwavutia wageni kutoka nje na ndani ya nchi na kuitangaza nchi yetu kwa nyakati mbalimbali. Waheshimiwa machifu wenzangu, nilisikiliza kwa makini risala iliyosomwa kwa niaba yenu na Chifu Marealle. Chifu Marealle alisema ili kuendeleza na kuimarisha utamaduni, mila na desturi zetu, kuna mambo ambayo mngependa yatekelezwe. Mligusia masuala matano muhimu ambayo serikali nayo imeanza kuyafanyia kazi kama ifuatavyo. La kwanza ni kuanzishwa kwa kanzidata sahihi inayohusu machifu nchini. Serikali kwa kushirikiana na Umoja wa Machifu nchini inaendelea kuwasajili ili kuanzisha kanzidata yao. Hadi tarehe 20 Januari, jumla ya machifu 92 tayari wamesajiliwa wakiongozwa juu kule na Chifu Hangaya. Nami pia nimesajiliwa kwenye umoja huo. Pia maafisa utamaduni wa mikoa wameagizwa kwa kutumia sifa na vigezo vilivyowekwa kuwatambua machifu na kuwasilisha taarifa zao wizarani. Jambo la pili, mliomba kuweka taarifa sahihi za machifu na mchango wao katika kupambana na ukoloni. Sasa mbali na taarifa zilizopo sasa, Idara ya Maendeleo ya Utamaduni inaendesha programu maalum ya kuhifadhi taarifa za ukombozi. Kupitia programu hiyo, machifu na viongozi wa kimila wanahojiwa jinsi makabila na uongozi wao walivyoshiriki katika mapambano dhidi ya ukoloni na kupigania uhuru. Baadhi ya machifu wa mikoa ya Mbeya na Singida tayari wamehojiwa na kazi inaendelea. Jambo la tatu, mliomba mapango yaliyotumiwa na machifu yatambuliwe na yatumike kwa shughuli za kitalii. Kwenye hili serikali inaendelea kuyabaini maeneo ya kichifu na kimila na kuyatunza ili yawe sehemu ya vivutio ndani ya nchi yetu. Mpaka mwezi Januari mwaka huu, mwezi huu tulionao, maeneo 36 yamebainishwa na tathmini ya kina inafanywa ili yaweze kuidhinishwa kama maeneo ya vivutio vya utalii. Nafahamu serikali kupitia Wizara ya Utamaduni ilishakutana na machifu pale jijini Dodoma mwezi Oktoba mwaka jana, ambapo pamoja na fursa ya kutoa maoni kwenye sera ya utamaduni, mlikubaliana pia kwamba kila chifu awasilishe orodha ya maeneo yaliyopo katika himaya yake, na niwahimize machifu wote mfanye hivyo kwa wale ambao bado hawajawasilisha maeneo hayo, ili kwa pamoja tutengeneze kanzidata ya kitaifa ya kuwatambua machifu waliopo, tuweze pia kuwa na taarifa sahihi za urithi ulioko katika himaya zao. Jambo la nne, mliomba kuibuliwa, kuimarishwa na kuhifadhiwa majengo na zana za zamani za kimila ili kubaki kama vielelezo vya utamaduni wetu. Taarifa tulizo nazo zinaonyesha kwamba zaidi ya majengo 200 ya machifu yenye historia za kiutamaduni tayari yametambuliwa. Na nimefurahi kusikia leo hapa kwamba kuna jengo jingine limeonekana ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, na wizara watafuatilia na kuona jinsi ya kuliorodhesha katika orodha ya majengo hayo. Lakini pia zana mbalimbali zilizokuwa zikitumiwa nyakati hizo zimehifadhiwa katika makumbusho ya taifa. Tafiti za kubaini maeneo na zana za aina hiyo zinaendelea. Jambo la tano mliloomba ni kuyarejesha nchini mafuvu ya machifu yaliyochukuliwa wakati wa ukoloni ili yatumike kuelimisha jamii na shughuli za kitalii. Serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na Wizara ya Maliasili na Utalii wanaendelea na majadiliano ya urejeshwaji wa mafuvu hayo. Tutakapofanikiwa tutawaarifu ipasavyo. Na kwa upande mwingine, katika kikao cha Dodoma kati ya machifu na Wizara ya Utamaduni, ilikubalika kuwepo kwa jukwaa la pamoja Baina ya serikali na machifu la kila mwaka ambalo hoja na masuala ya machifu yatajadiliwa na kutolewa ufafanuzi na au kutatuliwa. Na nataka niwape taarifa machifu wenzangu kwamba jukwaa hili nitaliongoza mimi mwenyewe. Niupongeze ubunifu huu na utayari wa kukutana, na nisisitize utaratibu huu tuuendeleze. Ndugu machifu na wageni waalikwa, mwisho lakini sio kwa umuhimu, niwathibitishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana na viongozi wa kimila wakiwemo machifu na watemi kama nguzo muhimu ya kuhifadhi mila na desturi zetu. Hapa nataka nirudie kwa sababu kumekuwa na maneno mengi ndani ya Tanzania kuhusu uchifu na serikali kushirikiana na uchifu. Nataka niseme tumeamua kuwa na jukwaa la pamoja baina ya serikali, machifu, wazee wa kimila, ili machifu na wazee wa kimila kama nguzo muhimu tushirikiane katika kuhifadhi mila na desturi zetu na katika kuhifadhi maeneo mbalimbali yaliyotunzwa kama njia ya kuhifadhi mazingira ndani ya nchi yetu. Na maeneo haya yako chini yenu machifu. Na kwa kutumia njia zenu mbalimbali mmeweza kuzuia wananchi kutokuyavamia maeneo yale kwa mila na desturi zetu mbalimbali. Kwa tutaendelea kushirikiana kuendelea kutunza maeneo hayo. Na hata yale ambayo yamevamiwa, tunajua tukiwaweka machifu mbele kwenye kuyahifadhi basi tutafanikiwa katika lengo hilo. Nataka niwashukuru sana machifu kwa utayari huo wa kufanya kazi na serikali. Tutashirikiana katika kutimiza malengo yenu mliojiwekea yanayokubalika kisheria kama mlivyoeleza katika risala yenu. Pia kwa mtazamo huu mpya tutaendelea kuimarisha bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ili iweze kuwa na uwezo zaidi wa kushirikiana nanyi katika kubaini, kulinda na kuzitangaza mila na desturi zetu. Ndugu zangu wana Kilimanjaro, leo nimekuja Kilimanjaro kwa ajili ya tamasha la utamaduni ambayo nashukuru sana kwamba nimepata mapokezi mazuri kwenye tamasha hili. Nimetunukiwa vazi hili, lakini hapa waimbaji nyimbo walisema mimi ni simba jike, lakini kwa vazi hili kumbe ni chui jike. Kumbe ni chui jike. Kwa nashukuru kwa vazi hili la kimila, lakini inanipa faraja kwamba kuna chui dume Chifu Marealle naye amevaa vazi hilo hilo. Kwa nashukuru sana, ila pia nashukuru kwa zawadi kubwa mlionipatia wana Kilimanjaro. Asanteni sana. Sasa leo tumejikita kwenye shughuli za mila, desturi na mambo yanayoendana nayo, shughuli za maendeleo na changamoto zake kama zilivyosemwa hapa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Tutakuja kuzisema na kuzitolea majibu katika ziara nyingine nitakayokuja Moshi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amenijalia kwa kipindi kifupi hiki nimeshakuja Moshi mara 4. Ni imani yangu kwamba nitaendelea kuja Moshi katika kufanya kazi kwa pamoja na kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Kwa safari nyingine tutashughulika. Lakini niwapongeze kwamba pamoja na kwamba hatukuweza kupanda mwezi wa 10, lakini tuna akiba ya kutosha ya chakula. Niwaombe sana ndugu zangu wa Kilimanjaro, tupunguze kidogo matayarisho ya mbege na vinywaji vingine kwa kutumia nafaka zetu. Tujue kwamba mwezi wa 10 hatukupanda, tutapanda mwezi wa 3 na kutakuwa na upungufu kidogo wa chakula. Tutumie chakula tulicho nacho ili kije kitufae huko mbele. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, sasa niwaombe wachifu wenzangu na viongozi wengine wa kimila, tuendelee kuomba kwa imani zetu mbalimbali Ili Mwenyezi Mungu atujalie mvua yenye neema na baraka iendelee kunyesha na kumaliza tatizo la ukame linaloendelea na kuteketeza mifugo na kutuzuia kwenda kwenye kilimo. Nami Chifu Mkuu nitaendelea kwa pamoja nanyi katika maombi hayo. Aidha, nitumie fursa hii kukumbusha kwamba mwezi wa 8 mwaka huu tutakuwa na zoezi la sensa kama alivyosema msoma utenzi, na taarifa zinazotokana na sensa hii zitatusaidia kupata takwimu sahihi zitakazotumika katika kupanga masuala yetu mbalimbali ya maendeleo. Hivyo ni muhimu kwa wachifu wenzangu kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba watu waliopo kwenye ngome na himaya zenu wanajitokeza kuhesabiwa. Halikadhalika, sote tunatambua kwamba dunia sasa inaendelea na janga la Uviko 19. Tuendelee kukumbushana kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya, ikiwemo kupata chanjo. Chanjo hizo zinapatikana bure. Mimi Chifu Hangaya nimechanja na mnaniona ninavyoendelea na kazi zangu kwa nguvu na juhudi kubwa, na wewe nenda ukachanje ili nchi yetu ibaki salama. Nimejulishwa kwamba lipo banda katika eneo hili ambalo linatoa chanjo hizo. Kwa hiyo kwa wale ambao hawakuchanja, naombeni sana, nendeni mkapate chanjo zenu. Wimbi hili la nne la maradhi haya liliingia kwa nguvu nchini kwetu, lakini kwa sababu wengi tulichanja, unakutwa na hivyo vidudu lakini unaendelea na kazi zako, ni kwa sababu ulichanja. Na kwa wale ambao hawakuchanja, imewapiga kulazwa hospitali na tumepoteza ndugu zetu kadhaa katika wimbi hili la nne. Kwa hiyo chanjo inakusaidia hata ukipata unakuwa bado mzima madhubuti, unaendelea na shughuli zako. Sasa baada ya kusema hayo, na kwa mara nyingine tena, nashukuru sana uongozi wa machifu ndani ya mkoa wa Kilimanjaro kwa kunialika. Na washukuru pia viongozi wote wa kimila na machifu wenzangu mliofika kunilaki na kushirikiana katika tamasha hili hapa Moshi. Nawapongeza kwa tamasha hili lililofana sana na hongereni sana wana Kilimanjaro. Aidha, nawashukuru sana viongozi wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, uongozi wa serikali na uongozi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Kilimanjaro na wananchi wote waliofika hapa kushuhudia tamasha hili la utamaduni wa mkoa huu wa Kilimanjaro. Tumeambiwa shughuli hii ni uzinduzi. Ni imani yangu kwamba wiki hii yote kutakuwa na mambo mbalimbali yanayoonesha mila, tamaduni zetu na desturi zetu zilizotumiwa na wazee wetu na tunazotumia hadi leo ili kujenga utu wetu kama Watanzania. Nimalizie kwa kusema utamaduni wetu ndio fahari yetu, tuukuze na tuendeleze kwa maendeleo yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatujasikia wana Kilimanjaro. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, twendeni tukachape kazi kwa bidii, na niombe Mungu atubariki sana, aibariki nchi yetu na bariki mkoa huu wa Kilimanjaro. Bakini mmebarikiwa, asanteni sana.
Haya, naomba tusimame tukipiga shangwe nyingi kwa Mheshimiwa Rais. Haya, makofi makofi, niwasikie kina mama, vigelegele. Ewa.